Yes, our study today is going to be on Titus 2:12. Starting from verse 11, Titus verse 11, which says, "For the grace that bringeth salvation hath appeared to all men." 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. You remember last time we looked upon verse 11, Titus verse 11, that is on grace. We looked many things upon the grace of God that brings salvation. And we want to see today what this grace of God teaches. What this grace of God teaches. And first, we are going to start with ungodliness. That this grace of God teaches us that denying ungodliness, we should live soberly and righteously. We are going to start, first of all, to understand ungodliness. Then, if God willing, we shall see worldly lust going on like that, so that we may see what the need of the grace of God. And as I told you, sometimes it is hard for people to understand the work of grace. People might say we are saved by grace of God, but truly they don't know that what does the grace of God does to those whom truly are saved by grace. That these people, first of all, the grace of God must teach you how to deny ungodliness. How to deny ungodliness. So, this is to deny ungodliness. First of all, it denotes God is denied his honor. That is denying God his honor. Meaning the gospel or the grace of God is going to teach you how we deny God his honor. Sijui kama tuko pamoja. You are going to see it. So, God, in the first place, we must understand God so that we may honor God as God.
Ni kweli mpaka tumjue
We must understand, we must know God so that we may honor God as God.
ndio tumuheshimu kama Mungu.
Ndio tumheshimu kama nani?
Mungu.
Kama Mungu. So God, one thing is the first cause. We must know God as the first cause. The first cause, meaning everything that is there is because of who? God. We must know God as the chiefest, chiefest good. That's number two. God is the first cause of everything. Then we must know God as the chiefest good. Meaning, there is nothing which is good than who? Than God. Hakuna kitu kingine ambaye ni ya maana ama ni mzuri kuliko Mungu. We must know God in that sense.
We must know God as the supreme authority. Three, God as supreme authority. We must know God as the supreme authority. We must know God as the only truth. That's the first point. And lastly, we must know God as the last end. As the last end. Those things are things that if we do not know God in that sense, then we are going to see how man deny, how we can deny, or the grace of God has come to teach us how to deny ungodliness, because if we don't understand all these things, if we don't honor God this way, then we dishonor God. So the grace of God has come to teach us how to see God, how to understand God as the first cause only, the chiefest good that we can ever have, the supreme authority, the only truth. Hakuna ukweli mwingine tunaweza pata isipokuwa nani? Mungu mwenyewe. Si ni kweli? And lastly, the last end. What does that mean, the last end? We are going to see. Okay, first, God must be honored as the first cause, which giveth being to all things and has his being from none. And so we are about to know him, to depend upon him, to observe his providence, and to acknowledge his dominion over all events or things which happen in the world. Mzee, hapo tunaelewana? God must be honored as the first cause, which giveth being to all things and has his being from none. Lazima tujue Mungu namna hiyo. That everything that we see, he is the first cause. And so far as any of these are neglected, so far are we guilty of ungodliness. Are we guilty of ungodliness? Being ungodliness. Ungodliness. We are guilty of ungodliness. If we do not understand God as the first cause, we are guilty of ungodliness. Hapo tunaelewana? We are guilty of ungodliness. So, people will say, how can I, if I don't understand this, how can I be guilty of ungodliness? One, ignorance is a branch of ungodliness. Ignorance. And this is the first cause of all wickedness, to be ignorant of God. This is the first cause of all wickedness, to be ignorant of God. Unajua, when we say this is the first cause, people in this world, they are ignorant, very ignorant about God. Nobody, if they are, who are ever serious about God, even they want to know God. And that's why the grace of God came. If you go from verse 11, hebu isome tena ndio labda tuelewe what Paul is trying to teach us there.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
That is it. Teaching us that deny ungodliness. How to deny ungodliness. The grace of God has come to teach us how to deny ungodliness so that we be godly. That's why we are saying one thing, God is the first cause. But tutakuja kuona even this one, man is ignorant about it. Tunaelewana? Man is ignorant about it. Kwa hivyo tunaona the first cause of all wickedness is to be ignorant of God. Na ni kama vile nimesema saa hii, watu wengi walikuwa wanaenda Christmas. Everybody was after Christmas. But all of these people, 99%, they were ignorant of God. Nikisema hivyo, watu wanaweza kusema hapana. They were ignorant. Why? Ni kwa sababu even this 25th, nobody wants to know whether it's God given. Nobody is interested to know. Because God is the first cause. Si ni kweli? Kwa hivyo, there is nothing, if truly God is the first cause, that means whatever we do, whatever we celebrate, we must know, yani lazima tujue namna gani? Who has caused it? Si ni kweli ndugu? Who has caused it? But are they? Do they want to know? No. They are ignorant. This is the biggest wickedness, ignorance that we have in this world. The first and the biggest, to be ignorant. Leave alone that. Even if you try to teach some people, they won't like it. Hata kutaka wataki, hata hawezi taka kujua wewe unasema nini. Hawezi taka kujua unasema nini. That is why we are saying ignorance is the biggest wicked. If you, we are sorry, wickedness. If you read that John chapter 11, no, 3, the epistle of John 3:11. Epistle of John 3:11.
Beloved, follow not that which is evil, but that which is good. He that doeth good is of God, but he that doeth evil hath not seen God.
Yes, he that doeth evil has not seen God. You see now, that means if you look in this world, everybody, like even this, what we call celebrations, you'll find that people are driven by carnal lusts, not spiritual lusts. Not even this, yani, leave alone, yani, the celebration of these holidays that we are talking about. Even our lifetime, he that doeth evil has not seen God. Because there is no way you can know God and continue doing what?
Hivyo.
Evil. Hakuna. Lazima hiyo tuelewe. Ukishajua Mungu, in fact, Mungu anakutoa. Evil, you hate evil. God also hates evil. So, certainly, he that makes a trade of sin has not a right sight and sense of God. He that makes a trade of sin has not a right sight and sense of God. He knows not God at all. Hamjui Mungu kabisa.
Hiyo ni John gani?
3 John, not that John, epistle, that John 11, epistle, not gospel.
First John or second?
Epistles of John. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha a true sight and sense of God keepeth the soul from sin. A true sight and sense of God keepeth the soul from sin. Kwa hivyo ni kumaanisha ignorant, when we are ignorant about God, surely we are going to sin against God. We are going to be ungodly. We are going to be ungodly automatically because of our ignorance. We are going to be ungodly because of our ignorance. So there's nothing that keeps the fire of religion nor maintain respect between man and man, nothing that preserves honesty and piety so much as the right thoughts and apprehensions of God. Tukijua Mungu, watu wakielewa that God is the first cause of everything. If we are going to have the right apprehension of God, in fact, that one ndio hata inaleta watu pamoja wote. Hata there is no hatred anymore. Watu wanakuwa kabisa wanapendana ni kwa sababu ya kumjua Mungu. But the moment we don't understand God, that's why the world is like it is now as we see it. So, a man that is born blind can tell there is such a thing as fire because he feel it. He feel it warm. But what kind of thing it is, he that never saw it cannot tell. Si ni kweli? Mtu ambaye ni kipofu si anasikia the warmth of the sun, lakini anaona jua. Eh? Hawezi kuielewa, haiwezi kusema iko hiyo jua iko namna gani. Ni kwa sababu lakini he feels the warmth, lakini he cannot tell the sun kwa sababu iko namna gani. So the whole world and conscience proclaim there is a God. Watu wote dunia wanasema kuna nani? Kuna Mungu. Everybody anasema kuna Mungu. The blindest man may see that. Even the blind man ambaye ako huu ulimwengu, hata yeye hauna tofauti na yeye kwa kujua Mungu. Manake hata yeye mwenyewe ana feel there is a God because he's a being. Si ni kweli? So the conscience yake bado hata yake ni kama ya nani? Ni kama yako. Na yote inasema, watu wote wanasema kuna nani? Kuna Mungu. But this is a but. But little do they know of his nature and essence. Hapo ndio tofauti inafanya nini? Inakujia. They don't know his nature and essence. Lakini conscience ya kila mtu inasema kuna nani?
Mungu
Kuna Mungu. Na ndio unaona hata sasa hivi ukienda uambie mtu yote, hata ukijaribu kuambia mtu akwambia yes, they know there is a God. Na yeye mwenyewe hata ukicheza yeye ndio atakufundisha na kuambia kweli kabisa kuna Mungu, and he is not wrong. Conscience yake inamuonyesha kweli kuna Mungu, na kabisa kabisa atasema kuna Mungu. But tofauti ile tuko naye ni kwa sababu huyu mtu hata akisema kuna Mungu, he doesn't know the nature of God. Ni kweli? He doesn't know the nature of God. Hiyo sasa ndio tofauti ya watu wa watoto wa Mungu na watoto wa dunia.
Wa dunia.
Wa dunia. That's why ukiangalia last time tulisema, if you look at the gospel, the heathen had God. Si ni kweli? Na wote walikuwa wanajua kuna nani?
Mungu.
Hiyo yote tuliona hivyo. Tukaona even the heathen, there was a way they used to worship. Na hivyo zote walikuwa na worship, they were truly worshiping a God that the conscience inawaambia kuna nani?
Kuna Mungu.
You see now? But the only thing, the difference between them and the children of Israel was this. The children of Israel, God had revealed himself to who? To them.
To the children of Israel.
Yeah, he had given them his oracles.
Ni kumaanisha yeye alikuwa amejifunua kwao na akawapatia his oracle, ni kusema his purpose and his mind. But when you come to the heathen world, they had no such a mind. Hawakuwa na kitu kama hiyo. Kwa hivyo ni kumaanisha wao walikuwa heathens, walikuwa wana worship a god, yes. The Jews walikuwa wana worship a god also. But the difference was only that the heathens, they never knew the nature of God because God had not revealed himself to them, only through nature. They could learn about God through nature, and nature God. But his mind,
No.
no. You got to know? Huh? They had no mind. They had not the mind of God. Because God only revealed himself to Israel. And that's why we have the scripture in the church. That is, the Old Testament, the Jews had it. So that was the word of God. That's why we say it was the word of God. God's word now. So God revealed to these people in his own word. But these people, they had not known the nature of God because they didn't understand. They knew, okay, there's a God. He has created this mountain. He has created these rivers.
Unafanya mvua inyeshe?
Anafanya mvua inyeshe. Lakini huyu Mungu ni nani? Na nikawaambia, when you see our traditionists wakisema turudi back to traditions, hiyo ni kumaanisha hawajui wanasema nini. Kwa sababu gani? If kabisa kabisa, even the way we used to worship, it was in a sort of blindness. It was not true worship. Because the true worship ni gani? Ni ile Mungu amefanya nini? Amejifunua yeye mwenyewe na ameonyesha ndio njia ndio gani? Ndio hii. So all the heathens, they were ignorant of the true God. They were ignorant of the true God. Kwa hivyo ni kumaanisha they never knew God. Only the nation of Israel walikuwa wanamjua Mungu. Hata tukasoma a verse katika Waefeso ambayo ilisema nyinyi mlikuwa kama nani? Hamkuwa na nani? Hamkuwa na Mungu. Mlikuwa watu wa mataifa ambaye hamna nani? Hamuna Mungu duniani. Because kwa sababu gani? Huwezi kusema unajua mtu. For example, ni kama ni kana kwamba tunaambiwa na msiniangalie nini? Nilichelewa. Sikuweza kufanya hiyo. So, ukiangalia hawa watu, the nation of Israel, walikuwa Mungu amejifunua na amewafungulia kila kitu, njia zake, hata the way of worship, and there is no difference between the Old Testament and the New Testament. Si ni kweli? The only thing ni kusema nini? Hii ilifunua ile. The New Testament ilikuja kufunua the Old Testament. But everything in the Old Testament ilikuwa wapi? Christ alikuwa ametabiriwa wapi? Pale. What about the heathen? Did they know anything about Christ?
No.
Kuna pahali walikuwa wamefunuliwa wakaambiwa, could you learn anything about Christ in nature?
Hakuna.
Hakuna in nature pahali ungesoma about Christ. Na wale wote walikuwa wako na a certain point ambayo wanaelewa, wenye walikuwa kabisa wako na something ambayo wanajua kidogo, ni wenye walikuwa wanaona kabisa damu ndio inaweza fanya nini? Ndio inaweza kuondoa dhambi. Walikuwa na some knowledge.
Na kakuru kadogo.
A small clue, na walikuwa wanajua hivyo. If you read Act 17:23, Act 17:23.
For as I passed by and beheld your devotions, I found an altar with inscription to the unknown God, whom therefore you ignorantly worship. Him declare I unto you.
You see now, that is Paul. Akiwa wapi? Athens. Wakati alienda Athens, He found in Athens they had many, many gods walikuwa wana worship. But there was another idol somewhere walikuwa wameweka an emblem, unknown God. Hata kana kwamba walikuwa wana worship miungu, lakini kuna moja walikuwa wanasema nini? There is an unknown God. So Paul wakati alifika pale akamwambia namna gani? Mimi nimekuja kufanya nini?
Funulia nyinyi
Kufunulia nyinyi huyu ambaye mnasema is a known God, unknown God, because they never knew God.
unknown God.
So Paul akawasoma akajua these people, they need to know this unknown God ndio amekuja kuwafunulia. That's why wakasema let us hear what the babbler is going to tell us. They became very interested to hear this unknown God. Ni nani huyu ambaye Paul anasema? So you can see heathens, despite them having many gods, they were unknown. Yani they never knew that unknown God. There was a known God to them ambayo walistahili kujua. So ask them what God is and whom they worship. They cannot tell. They are carried on by custom and dark and blind superstition, and they mutter over their prayers to an unknown power. Such blind and wild consent have they of the nature of God till they see him by the light of his own spirit. Ukiuliza the heathens, ukiwauliza ni nini wana worship, hawezi kukuambia, hawangekuambia. Watasema ni Mungu wanafanya nini? Wanaabudu.
Wanaabudu.
Kuna kitu moja watu hawajui, na when we talk about superstition ama idolatry, kuna watu hufikiria that hawa watu wakiworship these idols zote ambazo ziliwekwa, watu walikuwa wanaweka idols kwa sababu wanataka kuworship idols. Each and every person alikuwa anafikiria naabudu nani?
Mungu.
Mungu gani? Wakwe? Kwa hivyo any superstitious person ambaye anaabudu, in his own conscience he knows that anaabudu nani? Mungu. Tunaelewana hapo? His own mind anafikiria anaabudu Mungu. The only difference ni kusema he doesn't know, because he doesn't know God, yeye hawezi kumtoa wapi? Hawezi kumtoa pale. Umwambie huyu sio Mungu. Like today, the heathens walikuwa wanaabudu idols. But now, when you come to the New Testament, we have superstition. Superstition sasa inamaanisha nini? Is a sort of spiritual idolism. Idolism. Ni kusema you worship a god of your own imagination. Na kwa sababu wewe haumjui Mungu, huyu mtu huwezi kumtoa pale. Anything anaongea, anaongea juu ya Mungu, anasema Mungu. Ukisema Yesu ni Bwana, anasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Si ni kweli? Anything ambaye is the letter of the New Testament, that person ameiclaim na ameiclaim na imekuwa kwake na anajua kabisa, na because watu wanafanya hivyo na hivyo ndio inafanywa, in fact huwezi kumtoa pale. But that is superstition. Ni kwa sababu gani? He is worshiping an unknown God. Why? Because he is ignorant of that true God who is the only cause, the first cause of everything. Juu kama tunaelewana? Ni kwa sababu watu wengi wamekuja wakachukua dini. Wamechukua kwa nani? Kutoka kwa wazazi.
Wazazi.
Sinaona? Lakini hii dini ambaye imetoka kwa wazazi, people don't want to know. Yes, God was the first cause. But is there anything ambaye binadamu ameongeza hapa katikati? Kuna mambo imekuja ikaongezewa, wengine hawataki kujua. Wengine they don't want to know. So long as hiyo kitu amekuta watu wakifanya, yeye ataifanya na anaamini anaabudu Mungu.
So all these things ndio tunaambiwa this is being ungodly. Ni kwa sababu gani? We must deny ungodliness, because to be godly is to accept God or to know God as the first cause of everything, not by hearsay, but what he has revealed through what? By what? By his Holy Spirit. Not by hearsay. Watu kusema ati tulikuwa, Because God has revealed himself in his word, ambaye ni the scripture. Hii ingine yote mnatoa wapi? Hii ingine watu wanatoa wapi? For example, ukiulizwa what about Christmas? Iko wapi?
Hakuna.
Biblia iko wapi?
Hakuna.
Eh? Limeandikwa wapi? One verse, ulize binadamu, ulize one verse ambayo ina support Christmas is truly the day Christ was born. Mungu aliandika Biblia lakini akakosea tu kuandika siku ile mtoto wake atazaliwa. Hiyo tu wewe binadamu kaona vizuri ufanye nini? Uweke hapo. That's being ignorant. That's being ungodly. So the grace of God has come to teach us how to deny ungodliness. Because we should be godly. That's not to be godly. Because to be godly is to act or to believe that God is the first cause of everything. God is the first cause of everything. Hii ingine ambayo binadamu anakuja naweka hiyo ni kuwa ignorant. Na ignorant is we have seen is the biggest wickedness that you can never think of. This ignorance is sad because it is a sign of no grace. Unaona? And it is a pledge of future judgment. Sijui kama hapa tunasikizana. This ignorance is sad because it is a sign of no grace. Whenever you see somebody being ignorant of what God has said or doing his own things as he thinks, that is the biggest sign that that person has no grace. Has no grace. Because the grace of God has come to teach us to deny ungodliness. Kwa hivyo hiyo ndiyo kitu ya kwanza kuonesha huyu mtu kabisa he has no grace. Usidanganywe na mtu ambaye anakuja na kuambia something which is not written in the scripture na anaiweka muhuri, alafu sasa anakwambia the grace of God has saved us. How has it saved you? How has it saved you? Na bado wewe kabisa yale God himself ambaye amereveal himself, you are denying him. You are denying him. If you read Jeremiah 31:34, Jeremiah 31:34. Soma.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
That is it. Yani, English.
And they shall teach no more every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know the Lord. For they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them, says the Lord. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more.
That is it. They shall all know me, from the least of them to the greatest of them, says the Lord. Ni kumaanisha nini? Watoto wa Mungu wote ambao wataokolewa na neema and by the grace of God, wote watafanya nini? Watajua Mungu. They will all know me. Hakuna mtu atauliza mwingine Mungu ni nani. Maana ni nani anawafundisha? Ni Mungu.
Ni kwa sababu tumeona pale tukasema namna gani? Tukasema such blind and wild causes have they of the nature of God till they see him by the light of his own spirit. Ni kusema watu wataremain ungodliness and their nature is not going to change until wakati gani wataona Mungu kupitia mwangaza gani ya roho wake wewe mwenyewe. Hivyo ni kumaanisha wale ambao ni watoto wa Mungu wote watafanya nini? Watanijua kuanzia mdogo mpaka nani? Mpaka mkubwa, kwa sababu wote watakuwa wamefundishwa na nani? Na Mungu. So wao watasimama ni kwa sababu gani? The grace of God kwao itakuja kuchange them to remove ungodliness to them. Na wajue God is the first cause of everything. Na wasimame na hiyo. Na watafuata watu kwa sababu watu wanafanya. Na wataongea ile ambayo ni ya kweli. So God has no child so little, but he knows his father. True? Mungu hana mtoto ambaye ni mdogo ati asemekane huyu ni mdogo sana ambaye hajui baba yake. Kila mmoja anamjua. Kwa hivyo ukiona watu wanang'eng'ana na mambo kuuliza ati sijui hii wanafurahia mambo ambayo ni ya mwili, lakini kuambia where that's ungodliness, wanasema haiwezi kuwa namna hiyo. Wewe wachana na nani? Wachana na wao. Because wale ambao ni watoto wa Mungu wote watafanya nini? Watamjua. Na watakuwa wanajua hata kama wana celebrate hiyo whatever, watakuwa wanajua this is not from my father.
Yes.
Yes. This though watu wanafanya, but this is not from my father. This is the creation of who? Of man. It is not in the scripture. If prove it by the scripture. Because God has not revealed his word and his nature and his essence, you can only get it in the scripture, but not in the nature. Ama hii ya watu. So, if you read 2 Thessalonians 1:8, 2 Thessalonians 1:8,
In flaming fire, taking vengeance on them that know not God, and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ.
and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. God is going to take vengeance with those people that during the time of judgment. Those who refuse the gospel of our Lord Jesus Christ. Wewe utafikiria, if you ask people today, watakwambia everybody amefanya nini? He liked the gospel of our Lord Jesus Christ. Or he's after the gospel of our Lord Jesus Christ. Ama yeye, he's a disciple of Christ. But utashangaa, they deny the gospel. Why? Because this gospel has come to reveal the grace of God, how the grace of God turns ungodliness to men to obey who? To obey God. But the same people who are preaching the gospel, they are doing the opposite. They are teaching things that they are not in the gospel. They are not denying ungodliness. Kwa hivyo utakuja kuona they are against the gospel. Kwa hivyo wakati hapo inasemekana Christ is come to take vengeance to those people who deny the gospel. Unaweza fikiria watu wafikirie kwa sababu kila watu wanaenda kanisa wanasema watu wamekubali injili, hakuna kitu wamekubali. Hakuna kitu wamekubali. Oh, watu wamekubali ni kwa nini? Ni kwa mdomo. But the Spirit of God which teaches the children of God is not in them, they are going to be ungodly. Now, they are going to deny God as the first cause. They are going to deny God as the first cause. So, divide men into two sorts. Those that have only the light of nature, sense, and reason to guide them, and those that have the light of the gospel. This is vengeance for pagans that have no other apostle sent to them but those natural apostle of sun, moon, and stars. So utakuja kuona wakati hawa heathens hawakuwa wamepata the gospel, hakuna kitu walikuwa wanaelewa about the nature of God. That's the first thing we must understand. So when the gospel came, ikatufungua macho. Lakini after kutufungua macho, tukasimama pale, tukawa with what we call a formal way of worship. A formal way of worship. Well, it was a step, but we needed more than that. We needed more than that. So we do not honor God as the first cause when we do not depend upon him. You see now, we do not honor God as the first cause when we do not depend upon him. That is being ungod. That is ungodliness. Do we depend upon God? Do people depend upon God?
Yes, they depend upon God.
All. All of them depend upon God.
No.
No, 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 no.
Kama wangekuwa wanamtegemea,
Wangemjua
hawangekuwa wanafanya vile dunia hii inafanya, kwa sababu wangekuwa wanamwamini kwa yale ambayo anawafunulia, kwa sababu yule unayeamini kuna jambo ambalo anakuongelesha ni la dhamana kwako.
Wanamwamini yale Yes, that is true. So trust and dependence is the ground of all commerce between us and God. Trust and dependence. To trust God and dependence on God, hiyo ndio the all, hapo ndio the comma between us and God huwanga inaanzia. To trust who?
God
God.
But man by nature doesn't trust God. He doesn't. Man by nature doesn't depend upon God. Hata wakati unasikia akiongea, yeye he feel that he need to do. Wakati mambo imeshindikana ndio anasema wacha tuone Mungu vile atafanya. Lakini yeye he doesn't. By nature man doesn't depend upon God. Yeye anadepend kwa nani? Kwa yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Hivyo ndio binadamu yuko. Anadepend kwake yeye mwenyewe. Mungu wanga anakuja tu kama nini?
Second,
Second call.
Second cause, yani yeye kwake yeye anadepend kwa yeye mwenyewe. That's why utaona mtu anafika pahali, unaona mtu yani hata ukijaribu kumwambia this is the way, hawezi. Mungu anasema tuende hivi, hawezi kubali. Mungu anasema seek ye first the kingdom of God, all other things shall be added unto you. Binadamu anasema namna gani? Hai, hapo kweli Mungu anaongea ukweli? Eh? Ataniongezea namna gani na mimi ndio nimedhoofika? Mbona mimi haniongezei? So all these things utakuja binadamu inasumbuaga binadamu. So he doesn't depend on God. Na he doesn't trust God. He doesn't. Ukiangalia watu vile wanafanya mabiashara na nini, na hata vile wana, yani hata mtu akiandikwa kazi pahali anasema nimeomba Mungu sana nipate kazi, na anapata kazi. Akipata kazi, Mungu anasema usifanye nini? Usiibe. Si ni kweli? Huyu mtu anasema ameomba Mungu sana apate kazi. Wakati anaingia pale kwa kazi, kitu yake ya kwanza ni mchoro vile atafanya nini? Ataiba. Kweli huyu mtu yani kabisa ana trust Mungu, does he trust God? No. By nature. Na ndio unaona the grace of God inakuja kutufundisha how to deny ungodliness. Kwa sababu gani? Because by nature kabisa kabisa we are ungodly. We are ungodly. Tutasema Mungu tusaidie, Mungu, yani nimeomba Mungu, hata mwizi anasema ameomba Mungu na amefaulu pale alikuwa anafanya kazi. Na anasema ni nani?
Mungu.
Ni Mungu.
na bado yeye ni mwizi.
Bado yeye ni mwizi.
You see now? Huh? So trust and dependence is the ground of all commerce between us and God. And it is the greatest homage and respect which we yield to the Creator and first cause. That's the biggest homage. Hiyo ndio ile kitu ya maana sana binadamu anaweza kufanya kwa Mungu. To trust and depend on God.
Trust and depend.
Yeah. You trust God and depend on Him only. Hiyo ndio the biggest homage you can do to God. Because that is the center of being godliness, or being godly. Sijui kama tunaelewana hapo. So, now, when men can trust any visible creature rather than God, their states rather than God, they rob him of his peculiar honor. Wakati binadamu anakuja, anadepend with the creature. Money. Money is creature. Sijui kama tunaelewana nini? Kitu kama pesa. Eh? Mtu anadepend na kazi. Kazi inakuwa ni ya maana sana kuliko nani? Kuliko Mungu. Honor. Estate. Mali ile uko naye. Watu hawaoni kitu ingine. Mtu akiona ako na mali hapa, ako na estate mingi na manyumba mengi, biashara nyingi, that man anaona ako sawa. He trusts on that estate zake. That is robbing God of his peculiar honor. And that is the big also part of that ignorance. There is such a sin as trusting in the creature, excluding God. Read Job 31:24. Job 31:24 will give us that.
Inasema, ikawa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu.
Sasa hapo Job anauliza kama ashawahi kufanya hivyo, because he was a man of God. Kiingereza inasema namna gani?
If I have made gold my hope, or have said to the fine gold, that art my confidence.
You see now, if I have said gold to be my hope or to be my confidence, that means he was accused. If you read your Job 31:23, hebu anzia 21:33. 23, sorry.
Kwani mshipa utokao kwa Mungu ulikuwa na kitisho kwangu, na kwa sababu ya ukuu wake sikuweza kufanya neno.
Ehe. Ni kwa sababu gani? Wale marafiki wa Job walisema this evil cannot come unto you kama hujafanya nini? Hujakosea Mungu. So Job hapa he is defending himself that he has never made gold to be what? To be his hope. Or have said to the fine gold, thou art my confidence. Mimi sijai kusema my confidence is in gold. That ni kusema mimi sijai kuwa, pesa haijai kuwa my confidence ama my hope kwa pesa. Hivyo ndio Job anataka kusema. So Job, to vindicate himself from hypocrisy, records up the usual sins of a hypocrite among the rest. This is one, to make gold his confidence. That is a hypocrite. A hypocrite wanga, hata wakati unaona kabisa anasema anapenda Mungu, lakini confidence yake ni nini? Ni pesa.
Iko kwa tamaa zako,
Iko kwa tamaa za mwili. Pesa ndio inamsukuma. You see now? Pesa ndio inamsukuma. So it is usual sin, though little thought of, for men to entrench themselves within a great estate and then think they are safe and secure against all the changes and chances of the present life And so God is laid aside. Si ni kweli? It is usual in sin, though little thought of, for men to entrench themselves with great estate and then think they are safe and secure against all the changes. That's why binadamu, kwa sababu haamini Mungu, anachukua mali, ana amass wealthy estates. Kwa sababu gani? Ukimuuliza mwingine ndio ajipatie comfort na kuambia mimi natafutia watoto yani watoto yangu. No matter how he is seeking that money, ni kana kwamba yeye amesahau Mungu yuko mpaka yeye sasa kama hawezi kusaidia yani kuiba awekee watoto wake, God is not there. Huyo mtu anaamini Mungu?
Hapana.
Anaamini yeye ndio ako na kile kitu watoto wake watasurvive naye ni ile atafanya nini? Atawaachia, lakini sio nani? Sio Mungu. Sio Mungu. Yeye haoni Mungu. Because kama angeona Mungu angesema hata hawa watoto wangu, I know. Mimi I'm just I generated them this world, but they are yours. Wewe ndio unajua hata mimi nikilala wataenda namna gani. I want to be there. Na ndio naona watu hapo sasa wanafikiria that they can change yani the will of God. That's not, that's what we are saying. People never trust God or depend upon God. But the grace of God has come to teach us how to deny ungodliness. Kwa sababu sisi nasi ambaye ni Wakristo wa kweli tusiwe kama wale. Mtu wa mwili hata ukimjaribu kumwambia namna gani, yeye he trust, yani yeye mwenyewe ile mali yako naye ndio ana trust, anaona kabisa atafute, no matter what atatafuta aipate, afadhali hata mambo ya kanisa ikae kando miaka yake yote, lakini apate nini? Apate pesa because of his future isiharibike. But if you read Proverb 18:10, Proverb 18:10.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Na Kiingereza?
The name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth unto it and is safe.
The rich man, what? The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. But verse 11 inasema namna gani?
The rich man's wealth is his strong city, and as a high wall in his own conceit.
That is it. In his own conceit. The rich man's wealth is his strong city, and as an high wall in his own conceit. Unaona tofauti hawa watu wangapi? Wawili. Mwana wa Mungu ni nini? Anaamini nani?
Anaamini Mungu,
Lakini what about the wealthy person?
mali yake.
Mali yake. And that's the way it is in this world. That's why ukishajua the gospel of God, hakuna pale the gospel of God inafundisha mwana wa Mungu to rely upon the wealth of this world. Inafundisha sisi to deny ungodliness, to trust God and to depend on him only. Hiyo ndio inatufundisha. Hii mambo ingine ya kutafuta ati sisi ndio tujisaidie, ndio tufanye hivi, hiyo Mungu hiyo haiko katika, it is against the scripture. Na ndio naona ukisoma verses kama hizi utaona kabisa kabisa hivyo ndio Mungu anataka kufundisha. Ukisoma Colossians 3:5, Colossians 3:5 inasema namna gani? Colossians 3:5,
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kiingereza,
Mortify therefore your members which are upon the earth: fornication, uncleanness, inordinate affection, evil Concupiscence and covetousness, which is idolatry.
So covetousness is idolatry. Yeyote ambaye ako na tamaa, yeyote ambaye anasukuma na tamaa ya mali, yeyote ambaye tamaa ya mali ndio imejaa katika akili yake yote, akiamka asubuhi hata halali usiku anafikiria vile ataamka mapema na atafute mali ya dunia. Hiyo tamaa ya mali ya dunia, Biblia inasema it is idolatry. Hiyo tamaa, that spirit ya kutafuta mali ya dunia, that is idolatry. Ukisoma Philippians 3:19 inasema namna gani? Philippians 3:19. Philippians 3:19.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia.
Kiingereza?
Whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things.
Who might add the things? Those are the people ambaye wanaitwa the worldly civil men. Wale ambaye tunawaita the elites. Wale ambaye tunaona kabisa ni watu ambaye wa kuheshimiwa duniani. Biblia inasema nini? Tumbo ndio nini? Yeah?
Ndio Mungu wao.
Mungu wao.
Ndio Mungu wao. Tumbo ndio Mungu wao. And in fact, they glory in what? In their shame. Kwa sababu gani? Though tukiona na macho ya mwili hii mali ni ya maana sana, ukiangalia ukiwa na gari mzuri, ukiwa na nyumba mzuri, ukiwa na kila kitu ambayo unaonekana kabisa, ukitembea mbele ya watu unaonekana wewe ni mtu wa maana. But when you come to the spiritual understanding, that is a shame. Kwa sababu gani? At the end you are growing in your shame, because hii kitu itakuja kufanya nini?
Isha.
Itakuja kuisha, and mwishowe utakuja wewe mwenyewe kuona you are growing in your shame. Manake during the time of judgment utabaki na nini? Nothing. Kwa hivyo sasa ile ulikuwa unaona kama ni kitu ya maana ni nini?
Ni shame.
Yeah?
Kuna kitu ya maana
Hakuna kitu ya maana. You are growing in your shame. Kwa sababu at the end of the day it is nothing. They are just creature. They are creature comfort. Wakati dunia itaisha, utabaki with nothing. Kuna verse moja
ulikuwa unafanya kazi sababu ya tumbo.
ulikuwa unafanya kazi kwa sababu ya tumbo tu.
Tumbo.
Hebu nataka tusome verse moja ambayo iko Daniel 4:17. Hebu soma usikie mambo ya ajabu. Daniel 4:17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi.
Na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
Sijui kama unasikia. Hebu soma na Kiingereza.
Humpa amtakaye.
Yeye ndiye utawala, na yule ambaye anapatia atawale ni yule mnyonge kuliko wote.
Wanadamu
Hebu soma Kiingereza usikie.
This matter is by the decree of the watchers, and the demand by the word of the holy ones, to the intent that the living may know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and give it to whomsoever he will, and setteth up over it the basest of men.
And setteth up over it the basest. What is the basest?
Chini kabisa, base ni chini.
Yeah, he set the basis to rule that world. Sijui kama mna get the sense about that. Karibu unaipata? Niko inamaanisha nini?
Inamaanisha this kingdom ya this world ambayo tunaiona, tunaivalue sana, wale ambao wanaipatiwa kuitawala, kama tungekuwa watu timamu, hawafai kupata that kind of honor ambayo Mungu ndio anawapatia. Yeah.
He give the basest. The basest ni kusema wale ambaye kwa Mungu they are the basest.
Wale wanayetawala ndio wako chini kabisa, kiwango ya chini,
Ni wale ndio wako chini sana. Wakiangaliwa na macho ya kiroho, Mungu akiwaangalia anawapatia wale watu wa hali ya chini sana, ndio wanapatiwa watawale. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Mungu ni, na ndio kuna wakati waga tunajiuliza hata hapa.
hawana lolote lolote, ni mafukani, ni hata
Unajua mimi wakati hiyo basi nilikuja nikaiona, Mungu alinisaidia nikafurahi sana. Kuna wakati waga tunajiuliza kwa nini watu wakati wanaenda kuchaguana uchaguzi, wanaenda kuchagua watu ambao wanakuja wanasema ukinipatia mimi nitafanya, ukinipatia mimi nitafanya. Do you think huyo mtu ni mtu mrefu? Eh? Nini namsukuma?
wengi.
Eh?
Tamaa.
Huyu mtu ako na kasoro. Ushai kuona mtu anajiuza kwa watu akisema yeye ndio mzuri? Nini anakosa? Eh? Itakosa nizima hapa. Huyo mtu ambaye anaweza kujiinua kuliko Mungu ni mjinga kuliko wote. So we are all up to make an idol of the creature, and poor men think if they had wealth, these were enough to make them happy. They trust in those that have it, which is idolatry upon idolatry. So, a man does not think that he makes money his idol if he does not pray or offer sacrifice to it, or give it some perceivable worship, and if he use it as familiarly as anything in a house, but this idolatry lies within. Kwa hivyo mtu asifikirie ati kwa sababu ati pesa unatumia pesa, kutumia pesa ama kupenda pesa is not idolatry. Ujue kama hiyo pesa unaiweka mbele ya mambo yote, whether ni kidogo ama ni nyingi, idolatry inajificha pale ndani. Unaabudu hiyo pesa, hiyo tu pesa yako kidogo.
Kwa hiyo tu pesa yako ndogo, usifikiri ati ni zile nyingi.
Yes, though a man does not entertain his God with ceremony, yet there is his trust and confidence that he shall be safe and do well, because he has such an estate which he depends upon and not upon God. Unasikia? Though a man does not entertain his God in ceremony. Lakini wakati unasema ati sasa wakati uko na pesa kwa mfuko unasikia sasa uko sawa na unaona kabisa kabisa you are protected. Unaona kabisa ati you are protected na unaona kabisa hauna wasiwasi kwa sababu pesa uko nazo. Wewe ujue kabisa kabisa hiyo pesa yako umefanya kuwa nini?
Mungu wako
Mungu wako. Though hauwezi kusema, but secretly wewe umetrust hiyo pesa yako kuliko nani? Kuliko Mungu. Umetrust hiyo pesa yako kuliko Mungu. Kwa sababu wakati kuna pesa sasa unaona uko safe. But without money unaona kabisa kabisa you are not safe. Kwa hivyo you don't trust God. So long as you don't, yani, so long as you have money you are safe. So long as you don't have money you are not safe. Na ndivyo tuko. Watu wengi unasikia akisema mimi hata hii maisha nashindwa, hata hii mwaka ingine, nitatoboa namna gani? Kwa sababu gani? Naona kabisa mambo imefungana, sioni nini pahali nilikuwa, sioni kamwangaza pahali nilikuwa nafanya kazi, nasikia hata tunataka kusimamishwa.
huwezi kamwangaza hata kadogo,
Sina. So unakuta mtu, tutaenda wapi?
tutaenda wapi?
God is not in your mind. Eh? Mungu hakuna pahali anakujia. Unakuta watu wanakaa mpaka unakuta mtu hata mtu anaisha. Na that's why you see automatically watu wakipata pesa wanafanya nini? Wanaanza kunona. Kwa nini? Unaona mtu amenona tu mpaka watu wakimwangalia wanasema mna gani?
Hata na shaini
Hata watu wanasema huyu mtu sasa inaonekana mambo yako sio nini?
sio mabaya.
Mambo yako sio mabaya. Ukiuliza ni kwa sababu gani? Inaonekana unajua mambo ya mtu. You see, that's the way huwaga tunaangalia. People don't trust in God. Money. Na even money itself. Ndio unasikia tukaambiwa if you have, sio ati unaabudu pesa atufanya ceremony. No. Ni hiyo pesa when you have it secretly wewe unakuta you trust it You depend on it.
Uko sawa, huna hata baridi.
Eh? Una hata baridi, eh? Mpaka hata watu wakati wanalia, wewe hata unacheka. Kwa sababu gani?
Uko sawa,
Uko sawa.
Mambo yako inaenda nywee.
hauna kabogoro.
You see now, a covetous man may speak as bestly of wealth as another. Mtu yoyote ambaye ako na tamaa ama covetous man anaweza ongea juu ya pesa kama yule mwingine. Anybody, watu wanaongea tu juu ya pesa. He may say, I know gold is but defined earth. Najua pesa tu ni mawe, hii ni hapa chini. Kuna tajiri mwingine rafiki yangu naongeaga naye, ako na pesa mingi sana. Sasa tukiongea juu ya nini, ananiambia, unajua hii pesa ni hapa, tutaiwacha hapo. Ako na pesa. You know, he can talk that way. You see now, ni tajiri ndio, lakini anataka kuonesha hata yeye hii pesa haipe, eh?
Hana shughuli naye.
Haya shughuli naye. Lakini hapo na sasa kuna shaka vile hata hii pesa hana shughuli naye. Unajua hii tutakuja kuiacha tu hapa. Lakini Mungu, yani tunaomba Mungu tu atusaidie. Anaongea hivyo. So he may say, I know God is but divine earth, but his heart resteth on it as his only refuge and stay. So kuongea kwa mtu anaweza kuongea. Hata anasema unajua pesa, hatuamini pesa, hii pesa tu tunajua tu. Lakini ndani yake
Anaongea kama depend on that money.
akiongea unasikia, lakini internally hiyo pesa ukitaka kujua kabisa na depend na hiyo pesa anasema nini, mwambie akupatie ngiri saa hiyo, na ako na nyingi sana, uone kama atakupatia. Ataanza kukuambia unajua saa hii labda tunaye siku nyingine nilikuwa na mipango. Hata tutakuja wale tajiri ndio wanalia sana hata kuliko wale wa. So they rest on money and is his only refuge and stay. And he thinks he and his children cannot be happy without it, which is a great sin. It is set up another god, change the heart to the world, and keep it from good works. Ni wangapi wakati huu wamemaliza pesa mingi sana na watoto wao Christmas? Many. Unakuta mtu ameenda 200,000, 500,000. Yeye anaenda kutumia na watoto wake tu. Wakule raha.
Na
Wakule raha. Lakini ukimkuta mwambie unajua sisi mambo ya pesa tuamini pesa, tunaamini nani? Lakini hiyo ni uongo. Yeye anajua pesa ndio kila kitu. So we do not honor God as the first cause when we do not observe his providence, either in good or evil, either in our crosses or blessings. Sijui hapo tunasikizana? We do not honor God as the first cause when we do not observe his providence, either in good or evil. Sasa hapa ni kusema namna gani? Providence ya Mungu. Yale mambo yanafanyika hapa duniani, tujue hakuna mambo ambaye uwanga inafanyika hapa duniani isipokuwa ni nani? Mungu ameikubali.
Ameruhusu.
Whether good or bad or evil.
or bad.
So if we do not observe that, na tuelewe kwa nini evil is coming to us or kwa nini good is coming to us, then we do not honor God as the first cause. That is ungodliness. We do not honor him. For example, if you read 1 Samuel 6:9, 1 Samuel 6:9.
Angalieni likikwea kwa njia ya mpakani mwake kwenda Bethshemeshi, basi ndiye aliyetutenda uovu huo mkuu. La sivyo, ndivyo tutakapojua ya kwamba si mkono wake uliotupiga, ilikuwa ni ajali iliyotupata.
Kiingereza?
And see,
Anzia 8 labda ndio tuelewe.
and take the ark of the Lord, and lay it upon the cart, And put the jewels of gold, which he returned him for a trespass offering, in a coffer by the side thereof, and send it away that it may go. And see if it goes up by the way of his own course to Beth Shemesh, then he has done us this great evil. But if not, then we shall know that it is not his hand that smote us, it was a chance that happened us.
Hawa ni Philistines. Philistine wakati walichukua the Ark of the Covenant wakakaa naye, wakaanza kupata evils zikaanza kuwatokea mpaka their Dagon ikaanguka kwa sababu ya that Ark of the Covenant. Sasa wakasema wacha tuitoe tuiweke in the cart, tuitume Bethshemesh toward Israel. Ikienda tutajua ni Mungu alikuwa anafanya nini. Ni Mungu alikuwa anatupiga kwa sababu ya kuwa na hiyo kuweka hii the Ark of the Covenant. Lakini ikikataa kwenda tujue ni nini? Ni chance tu, yani sio Mungu alikuwa anafanya nini? Hii mambo ilikuwa tunatokea by chance. Hawa watu walikuwa wanaamini Mungu? Hawakuwa wanaamini Mungu.
Walikuwa hapana amini Mungu, lakini walikuwa najua iko Mungu.
Iko Mungu, lakini sasa wanaona hii hivyo imetokea kama hii kitu tumeweka hapa ndio imefanya, wacha tuitoe iende. Kama itaenda iende kwa hiyo njia mahali inatoka, tutajua Mungu ndio amefanya nini, ametupiga. Lakini hii kama itaenda tujue kabisa it's by chance, it's by chance. So pahali tunajua hawakuwa wanajua Mungu ni hapa ya kusema ni by chance ndio kitu imefanya nini, ime happen. Because ni kana kwamba wanasema there is, yani kuna wakati mambo hufanyika by chance, lakini ukweli tunaambiwa there is nothing whether good or evil ambayo hufanyika bila nani?
Bila Mungu
Bila Mungu kuwa anajua. So the Philistine hawakuwa wanajua Mungu. That's why wanaweka a chance. Sasa ukisoma Isaya 26:11, Isaya 26:11 na Kiingereza,
The Lord, sorry, Lord, when thy hand is lifted up, they will not see, but they shall see and be ashamed of their envy at the people. Yeah, the first of thy enemy shall devour them.
you see hapa Isaya anasema, Lord, when thy hand is lifted up, they will not see. They don't see. Wakati Mungu anafanya jambo geni ambayo watu ndio aweze kuwafundisha, hawatu wafanyi nini?
hawaoni.
Hawaoni. So they don't see kwa sababu wanafikiri mambo mengine just happen. Lakini hakuna kitu wanga in happen without who? Without God. So wakati una doubt anything, that is being ungodly. Wakati una doubt anything, that is being ungodly. So men look to instrument and second causes and not regard of God. Watu wanga wanaangalia instrument or second causes, but they don't regard God. For example, when we say instrument, tukumaanisha nini? Look at the superpower. Look at countries. Countries wanaweza kuweka jeshi kubwa sana. Wananunua, wanatumia pesa mingi sana kununua nini? Weapons of war. Ukiuliza ni ya nini? They want to defend themselves. From who? From enemies. Ni kweli?
Yeah.
So do they trust God? No. They trust what?
They trust themselves.
Weapons. That's the way binadamu ako. Ukiangalia the second causes, yani ama vitu kama drugs, instrument ambayo tunatumia katika maduka, our hospitals. Utakuja kuona wakati watu wanalia juu ya nini? Ya magonjwa, chronic diseases in a country, they don't see the hand of God upon these chronic diseases. All what they see, wanataka nini? Instruments zifanye nini?
Sifanye kazi.
Zikuje zifanye kazi. They trust on the instrument, but they don't see the hand of God lifted up, inflicting them or ama afflicting them. Ndio wafanye nini? Wa change ama waone Yale mambo wanafanya sio, the wrath of God is upon them, so they don't see. Hivi ndio kawaida binadamu huwa yuko. So they trust on instrument ama the second causes. Second causes ni yale mambo yanafanywa na nani? Na mwanadamu mwenyewe.
Mwanadamu.
That's what we call the second causes, because God is the first cause. But binadamu badala ya ku trust the first cause, ana trust the second cause. Ambayo the second cause ni yale yeye amefanya nini? Amefanya. Anafikiri atafanya nini? Yatamsaidia. That is being ungodly. You see now, in all afflictions, we should look beyond the creature and not complain of ill fortune or chance or stars or constellation or altogether of men or instrument or anything of this side God. He is the first cause in any evil that befalls you. Therefore, see God's hand in it. Usiseme ati hii kitu nimefanya, hapana. Uone mkono wa Mungu in everything. So, wicked, eh?
Hebu rudia hiyo sentensi.
Eh?
Is the first cause of what?
He is the first cause in any evil that befalls you. Therefore, see God's hand in it. He is the first cause of any evil that befall you. Kuna topic moja tutakuja kusoma wakati watu wata upgrade, ambayo inasema why God permitted evil. Kwa nini Mungu amekubali evil? Kwa hivyo unajua binadamu anafikiria evil ni kitu ambaye God doesn't understand evil, na ndio unaona wanaona kama nini? Kama ni kitu ambaye inakuja tu just like that. But he's the first cause. He caused it to come. He has permitted it. He has permitted it. Mungu kama hangetaka hivyo iwe, haingefanya nini?
Ingekuwa.
Haingekuwa. He permitted it with his own purpose. But sasa hapo ndio controversy inaingia. If he permitted it, why does he punish people because of it? Sasa hapo tutakuja kuona kwa nini anaipermit, alafu at the same time he hate it. He hate it. Na utaona it is the truth. Why he permits evil and at the same time he hate it. And even to the point of yani bringing his son to die for that evil, so that he may save some from that evil. Okay?
Hapo ni sawa.
We all live upon the mere arms of God, have all our comforts and blessing from him. And all that God expects is but acknowledgement that we should take notice of him as the author of all the good we enjoy. You see now, we all live upon a mere arms of God, have all our comforts and blessing from him. And all that God expects is but acknowledgement that we should take notice of him as the author of all the good we enjoy. Kila kitu ni Mungu anafanya nini? Anatupatia. Ile kitu Mungu wanga anataka, it is to acknowledge him. Only that. To trust on him and depend on him. Kwa sababu we trust on him kwa sababu gani? He is the first cause ya kila kitu ambayo tuko nayo. Si ni kweli? We depend with him kwa sababu gani? Even the food ambayo we are eating, even the life in that food, ni Mungu amefanya nini? Ameiweka. So we are depending on him. Only that tunakuja tunaona kana kwamba kuna kitu ambayo tunafanya ambaye Mungu hayuko. Everything we do, hata chakula ambayo tunakula, Mungu ndio anatupatia.
Nilikuwa nataka kusupport hiyo verse ilikuwa naulizwa na mwalimu Isaia 45 kuanzia mstari wa 5
Isaia 45 kuanzia mstari wa 5.
mpaka wa 7. Tunaweza somewa.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawia ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana ninayetenda hayo yote.
Kuhuluku ni kumaanisha nini? Kufanya nini? Kiingereza?
Verse
45.
I am the Lord, that there is none else. There is no God beside me. I guide thee, thou hast not known me. That they may know from the rising of the sun and from the west that there is none beside me. I am the Lord, and there is none else. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things.
That is it. I make the light and create
Peace.
Darkness.
Forming light and creating darkness, making peace and creating calamity. I, Jehovah, I am doing all those things.
That is it. I, Jehovah, am doing all those things. Kwa hivyo hapa sasa ndio tunataka tuelewe that being godly,
Anything coming to you.
it is by God permission.
Yeah.
Kwa hivyo watoto wa Mungu tunatakiwa waelewe it is by God permission that we are afflicted. Hakuna kitu ambayo huwanga inatokea bila Mungu kufanya nini?
Kujua.
So wakati wewe unakataa, wakati wewe unang'ang'ana kukataa, ama watu ambao wanaenda kuombea wanaambiwa ati wanaondoa makazi, ati kuna mtu ati anaondoa kazi, without understanding why this curse has come, that's being ungodly.
Yeah.
Because the only thing, huwezi kuja ati pastor kwambia ati sasa anakuondolea kazi, anakuondolea kazi ya nini? Na Mungu anasema I cause all the evil. So kama Mungu amekubalia kuja kwako, imekuja kwako sababu gani? That is the first thing unatakiwa kujua ni kwa
Kujiuliza ni kwa nini hii
Kwa nini
nini,
imekuja,
nimekutwa na haya?
kwa nini haya yamenikujia.
Yeah.
Ujue the mind of God na ujue ni nini inafanya. Lakini sio mtu aende kukwambia ati anakuondolea and yet wewe hata hauelewi, inaweza ondoka
Hauelewi. Haiwezi.
iende wapi?
iende wapi? That's being ungodly. Haiwezi ondoka, haiwezi ondoka. Kwa hivyo thus God will be acknowledged as the first cause. And so men are guilty of ungodliness if they do not know him, depend upon him, observe his providence, and acknowledge his dominion over all events in the world. Kama hiyo hutafanya, then you are ungodly. Lazima tuelewe haya mambo. Amen.
Amen.